Kuwa mwanadamu. Sasa huu kuwa mwanadamu unakuja kwa hali tofauti tofauti. Kuna wengine unawahi kuonekana katika maisha yao, na kuna wengine unachelewa, na kuna wengine mpaka wafikie huu kuwa mwanadamu mpaka wateseke sana. Na unakuta watu, yaani tuseme unaishi na familia yako na walezi, baba na mama au mlezi, unakuta hao wazazi wanakutesa sana, yaani wanakutesa bila kitu chochote. Unakuta tu kazi sijui nini, kadeki, mti umeangusha majani kafagie, yaani unakuwa hamna muda maalum, na unakuta unapewa kazi za nje na uwezo wako. Kama mtoto mdogo unaambiwa usome matofali. Sasa wanapokuwa wanakutesa hivyo, inakuwa ni kwamba yani wanataka kuangalia ukuu wako una nguvu kiasi gani. Kwa hiyo wanakuwa wanashindwa, ndio maana wanakuwa hata wanakuita majina ya kukatisha tamaa. Unakuta unaitwa tuseme Magufuli, wanasema huyu Magufuli huyu yeye waga ni mjinga mjinga, afu asikiaji, akiambiwa asikii, akiambiwa asikii. Ukimwambia afanye kwa wakati na vitu vingine afanyagi kabisa. Kwa hiyo vinakuwa ni vitu ambavyo vinakukatisha tamaa. Na pia kuna watu wengine mpaka waje wafikie ukuu wao ni wale watu wa kusali sana. Mtu amesali sana na anakuja kugundua, mimi hapa ukuu wangu uko sehemu fulani, nikifanya mambo fulani nafurahi, nafanikiwa. Mtu ameshasali na kufunga. Na kuna watu wengine mpaka wao wamesoma vitabu vingi, unakuta mtu ana draw kabisa ya vitabu, draw yani draw ya vitabu, anasoma vitabu na anasoma vitabu na nakala tofauti tofauti, anajua kwamba yeye hapo ukuu wake uko sehemu gani. Kuna watu wengine ndio hivyo wanachanganyikana na mpaka wachanganyikane na watu wengine ili wapate idea tofauti tofauti, wachanganyikane. Unakuta leo yuko kwa hawa watu tofauti tofauti, na kukaa na watu ambao wanamzidi kiakili na kimaarifa. Kama nyie wote hapa si mmesoma shule au wengine hamjasoma shule? Mwanafunzi tuseme wa shule za serikali, unapenda kukaa na shule wanafunzi wa shule za English medium. Unakuta wanapenda kukaa na wanafunzi wa shule za English medium ili upate kitu kutoka kwao. Tena na sasa shule za sasa hivi hizi mnafaulu, mnafaulia wote shule moja, hamchaguliwi kama zamani. Kwa hiyo mnakuwa mmeshabadilika, kwanza ni sana. Sasa hao ndo wale watu sasa wanaopenda kuchanganyikana na watu ili wajue ukuu wao upo wapi. Mimi naitwa Alvin Paul Magola. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki na ndoto zenu.
Malengo yake yatimie. Ni uvumilivu.
Nenda sishike hiyo. Sishike. Nenda chini.
Mtu anakuwa wakati unamkuta hataki kula, amenuna, ukimuongesha hata ukimtania kidogo tu yeye anaanza, hebu niache kabisa, sijui na mawazo. Na ukiongea naye yeye hataki kuongea na wewe, hataki kuchangia kitu chochote na wewe. Mwisho wa siku anaacha kula, anaanza kujifungia peke yake ndani, anaanza kuumwa. Unamuuliza unaumwa nini, hataki kujibu, ananung'unika tu. Ndo magonjwa yanaanza kumpata mpaka anakufa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmejifunza kitu kutoka kwa hawa jamaa? What did you learn? Weka mkono wako hapa juu. Nani anaweza akashare na mimi kitu kimoja tu? What did you learn? Umejifunza nini? Nyingine. Nini umejifunza? Niambie, niambie. Umejifunza nini?
Bwana Yesu asifiwe. Lipo somo kubwa sana kwa watoto hao, lakini kwa ufupi kabisa, kuna mbegu imedondeshwa sehemu na imedondokea sehemu nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nifanye kitu kimoja. Kama una kalamu na kalamu ya zamani, bili za umeme haziwezi kuja kushuka. Mimi nakwambia ule ukweli, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafanya uchunguzi sana. Pesa haitakuja kushuka kwamba shilingi moja irudi, hata angekuja nani. The only solution for you to live better, the only solution for you to live your dream ni wewe kujifunza vitu vipya ili uwe na akili mpya na upendo na upeo mpya, ufanye vitu vipya vilete matokeo mapya tofauti na yale ulionao leo. That's the only solution, guys. Hiyo ndiyo suluhisho peke yake. Halo? Halo? Sema Mungu nisaidie jinsi ya kukabiliana na hili. Guys, kwa sababu najua una vita kubwa sana mbele ya maisha yako. Endapo kama utatengeneza mazingira ya kuuziba ubongo wako kujifunza mambo mapya. Kwa nini hapata kuja kutokea maisha yashuke kiwango yafuke zamani? Bili za umeme haziwezi kuja kushuka. Mimi nakwambia ule ukweli, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafanya uchunguzi sana. Pesa haitakuja kushuka kwamba shilingi moja irudi, hata angekuja nani. The only solution for you to live better, the only solution for you to live your dream ni wewe kujifunza vitu vipya ili uwe na akili mpya na upendo na upeo mpya, ufanye vitu vipya vilete matokeo mapya tofauti na yale ulionao leo. That's the only solution, guys. Hiyo ndiyo suluhisho peke yake. Halo? Where? Sioni mikono. Where? Where? Yes, where? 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 Absolutely. Alafu mnatisha sana kule nyuma. Baadaye nitawapa kadi za malengo, nitatoa kadi tatu za malengo ambazo baada ya kumaliza kufundisha hapa nitazitoa bure. So sababu mna moto sana kule nyuma. Kwa hiyo hakuna namna, hakuna siku maisha yatakuja kushuka bei, isipokuwa bei zitaendelea kupanda kila siku. Kama hauwezi kujifunza vitu vipya ili ukapambane vizuri kule mbele ya safari, na kuhakikishia baada ya miezi mingine 6 mbele ya safari, sura yako itabadilika. Tunajua bana sio nini? Yaani na hakuna msamaha wowote utakaweza kupata zaidi. You have to learn to fight. Lazima ujifunze kupambana ili maisha yaende kwa nini? Umri wa kuanzia miaka 15 mpaka miaka 45. Na hawa ni asilimia 63 bahati mbaya ya population ya Tanzania, ambao wanaenda kuwa maskini kwenye umri mdogo. Zamani maskini walikuwa ni wazee, sasa tunaenda kupata maskini wa kwenye umri mdogo. Guys, am I speaking to someone here? Where? Where? Here, big energy there. Where? Yes. Hebu nipe tano za mbalimbali wote mabaka Ventures. Give it up. Big five, big five. I love you guys and I love myself unconditionally. So, takwimu zinaonyesha asilimia 63 ya population ya Watanzania ni vijana ambao hawa ndio wanaenda kutengenezwa kuwa maskini kulingana na mifumo ambayo inayotengenezwa na hawa ni tunaita hawa macapitalist, yani hao matajiri ambao wako kule juu. Kwa nini? Yaani anayeshambuliwa sana kwenye bando, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini ni maskini. Ili utoke kwenye kushambuliwa lazima ujifunze mbinu mpya ambayo unaweza kujifunza sasa hivi hapa, ukafanye kiupya zaidi, ujikomboe utoke kule na wewe uanze kushambulia nani? Maskini. Yaani watakaobaki ndio watakaoshambuliwa kule nyuma. Na ndiyo maisha yalivyo.
Sasa basi, nataka nikuonyeshe tu kwamba dimbwi la umaskini linaanzia wapi kwenye maisha yako. Inawezekana una watoto au una wazazi au una mtu yote yule ambaye ungependa kuweza kumjua iza mke wao mke. Na bahati nzuri viongozi wenu wameamua kugundua kwamba kumbe inawezekana tukatengeneza vijana wenye ubongo mzuri wakaenda kutengeneza maisha yao kawa mazuri, baadaye wakaenda kuwa na mchango mzuri kwenye kanisa letu. How many of you would like to be that? Wengapi ungependa kuwa hivyo? Kujifunza vitu vizuri ili baadaye uwe mchango mkubwa kwenye kanisa hili. Nyosha mkono wako hapo. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo namba moja, ni lazima ujifunze kujua ndoto yako ni nini. Namba mbili, ni lazima ukatengeneze utamaduni wa pale. Yaani saa zingine tunauliwa kwa sababu ya negative message. Yaani tunapata ujumbe mbaya tukiwa tunazianza siku zetu. Yaani unaamka tu asubuhi na unakutana na ujumbe mbaya. Unajua wewe mwaka huu wewe huwezi kufanya lolote. Unajua wewe ikimpendeza Mungu, nunua pia kitabu cha Kumbuka. Kila siku soma peji zako angalau ngapi? 4, iwe ni usiku au mchana. Lengo na madhumuni angalau ubongo wako uweze kuwa mpya, uingie kwenye mashindano vizuri. Namba nne, ili uweze kutoboa vizuri mwaka 2025, usikubali kufanya peke yako kwenye ndoto yako. Chochote unachopenda kukifanya duniani, usikubali kufanya peke yako. Am I speaking to someone here?
Yes.
Hello. Usikubali kufanya nani? Peke yako. Hakuna binadamu aliyewahi kufanya wazo lake peke yake duniani hapa na akafanikiwa. Mentor wangu mimi Yesu Kristo na Mtume Muhammad, ndoto zao, Yesu Kristo alikuwa na washikaji 10 na ngapi? Au hata Biblia tusome.
12.
Yesu Kristo alikuwa na washikaji 10 na ngapi?
12.
Mtume Muhammad alikuwa na washikaji 300. Halo? Kwa hiyo chochote unachotaka kwenda kukifanya mwaka 2025, tafuta washikaji zako wawili au watatu. Maandiko yanasema kwamba panapokusanyika wawili au watatu, mimi nipo katikati yao. Sio mimi Paul Magola, bali ni Mungu Baba anakuwa katikati yenu. Tafuta marafiki zako wawili au watatu mpaka 12, washirikishe ndoto yako. Waambie mimi ndoto yangu ni hii hapa, nataka kuwa mtu fulani. Je, unaweza kumsaidia kuweza kupiga hatua kwenye hiki kitu? Utakaowaona kwako wawili kukusaidia, uungana nao, get together. Kwa sababu the scripture says where there are two or three joining in my name, I will be between them. Ungana na watu fulani uweze kupeleka ndoto yako mbele. Usifanye peke yako. Kitu kingine ambacho lazima uweze kukiangalia sana ni kwamba kama una ndoto ya kutaka kuishi vizuri mwaka 2025, forget about yourself. Jisahau kwanza wewe mwenyewe. Sema Mungu, nataka unibariki kwenye hii kazi ambayo nimeamua kuifanya ili niweze kuwasaidia watu fulani, fulani na fulani na fulani. Aidha nisaidie watoto wangu, nisaidie wazazi wangu, nisaidie jamii yangu, nisaidie taifa langu, nisaidie watu fulani. Usiseme ili na mimi niishi maisha mazuri. Don't do that. Sema ili nisaidie watu walioko nyuma yangu. Bro, sister, you will grow better if you have people behind you. If you have the reason why. Unaweza kufika mbele kama una sababu ya kwa nini. Mungu hatoi zawadi kwa watu ambao wanaweza kufanya wao kama wao ili wakawakomoe watu fulani. Anataka watu ambao wanataka kufanya kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Am I speaking to someone here? Hello, am I speaking to someone here? Where? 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 Wonderful. Kwa kitu kingine cha muhimu ambacho lazima uweze kukifanya mwaka 2025, usiende kubeba mavitu mengi sana. Nenda kaweke malengo yako mangapi tu?
Matano.
Nenda kaweke malengo yako matano. Usijirundikie mavitu. Weka malengo mangapi? Matano.
Matano.
Namba moja, lazima uwe na lengo lako la mwezi mmoja. Nataka nitimize kitu gani mwezi ndani ya huu mwezi tunaoanza mwezi wa kwanza. Namba mbili, nataka nitimize kitu gani ndani ya siku 90, miezi mingapi? Mitatu. Namba tatu, nataka nitimize kitu fulani ndani ya siku 180, miezi mingapi? 6, nusu mwaka. Nataka kutimiza nini? Namba nne, nataka nitimize kitu fulani ndani ya miezi 9.
Namba 5, nataka nitimize kitu fulani ndani ya miezi 12. Na mimi nakuhakikishia kuweza kupangilia mambo yako vizuri kwa uwezo wa Mungu, maisha yako hayatabaki kama ilivyokuwa mwanzo. Brother, you will remember me. Where?
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima ukaweke, kwa sababu watu wengi wanashindwa kupiga hatua kwenye maisha yao kwa sababu tunafanya kazi kwa changanyikeni. Yaani we don't have the clue of what we are to achieve. Hatujui uhalisia, unataka kutimiza nini, unataka kufikia hatua gani, unataka kufika wapi, lini. Akili ya mwanadamu wa kawaida inawaza mara 40,000 mpaka 50,000 kwa siku. Haya ndio mawazo ambayo unawaza kila siku. Na bahati mbaya zaidi, haya mawazo unayowaza kila siku 40,000 mpaka 50,000 kwa siku, 80% ni yote ni mjinga tu. Na yeye Magola hata asingevaa hivyo, bora hapa angeongeza suruali yake na nini na nini, lakini kiatu kingekuwa cheusi ingekuwa unyama, lakini pia angevaa hiki na hiki ingekuwa hivi. Yaani uko hapa unanisikiliza, lakini bado mawazo yako yako pa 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 pa. Na nikwambia kitu kimoja ambacho ni uhalisia kwamba tofauti ya akili ya mtoto na akili ya mtu mkubwa, kwanza baadaye ana digest, anachuja. Sawa sawa. Mtoto anapowaza anatenda. Example, wangapi ambao ushawahi kupanda kwenye ghorofa refu? Nyosha tu mkono hapa, give me your commitment please. Nipe ushirikiano. Wangapi ushawahi kupanda kwenye ghorofa refu? Popote tu. Si lazima iwe Mwanza, popote tu. Nishawahi kupanda ghorofa refu, nyosha mkono, mimi ni wa kwanza.
Tayari. Sasa hivi tu nimemaliza.
Ukipanda kwenye ghorofa refu, ukafika sehemu ukachungulia pale chini, si watu tunasema nobody here. Sasa hamna mtu anasikia. Hivi nikijirusha hapa nitakufa? Yaani mtu mzima, mtu hivi nikijirusha hapa nitakufa. Lakini naweza nikaumia, ila nikijirusha naweza nikaumia hapa. Ila nikijirusha ila ataenjoy huyo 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 mpaka kule chini. Lakini naweza nikaumia, naweza nikavunjika mguu hapa. Wanasema hapana, nitaumia. Mtoto akaona ili nikijirusha hapa nitaumia, nitaenjoy, anaenda. Kwa hiyo akili ya mwanadamu yoyote ni inalingana. Akili ya mtoto na ya mkubwa zinafanana kwenye utendaji, kwenye kuwaza, isipokuwa kwenye kuchuja. Ndio maana nasema hivi, ili uweze kupiga hatua kubwa ni lazima uwe na vitu ambavyo vinakupa moto, vinakupa uchanya. Sawa sawa? Vinakupa nini? Message chanya. Lazima pokea message chanya, message chanya kila siku. Message mbaya ndizo zilizokufikisha hapo. Message mbaya zitakutoa kwenye maisha uliomo. Kwanza ufai, ndio maana wewe upendezi. Kwanza si nini nini. Acha wakwambie, lakini ukienda kukaa soma vitabu vyako afu sema kwa Magola, Cecilia Magola first born baby boy. Guys, no one could convince me. Mamangu hajui kusoma na kuandika mpaka ninapoongea sasa hivi usiku huu. Si saa 11. Lakini ilikuwa ni vigumu mno mimi. I'm still young, I'm still striving na kila siku naendelea kujinoa. Guys, are we together? Kwa hiyo ukitengeneza ule utamaduni wa kujisomea, ubongo wako kila siku utaamka ukiwa mpya. Ukiwa mpya itakuwa ni virahisi kuweza kuzigundua fursa mpya. Ukizigundua fursa mpya, wakati watu wengi wanaendelea kulia, wewe utaendelea kutoboa. Utakapoenda kupanga kitu cha kwenda kufanya mwaka 2025, usihofie kuhusu gharama. Gharama sio kitu chako, hayo mwachie Mungu. Baba, nimechagua kufanya kitu moja, mbili, tatu, alafu gharama mwachie Mungu. Na kwa wale ambao itaenda kuwa ngumu sana kwenu, mimi nitatangaza namba yangu hapa ya simu. Wewe niandikie kwa Magola, mimi ni mmoja kati ya wanafunzi wako wa kongamano wa tamasha na nini wa mkesha wa tarehe 14, 13 mpaka 14 pale KKT. Bana, mimi ndoto yangu ni kufanya moja, mbili, tatu. Tafadhali, ila nimefika hapa nimekwama, naomba unisaidie kitu fulani. Mimi nina moyo wa kusaidia na nishamwambia Mungu nina moyo wa kusaidia, naweza kukusaidia. Nitakuonyesha jinsi ambavyo unatakiwa ujinasue pale ulipo, kwa sababu there will come sometimes utaenda ukafika sehemu na unafanya nini? Unakuwa blocked, yaani unakuta kama pamefungwa kabisa, huwezi kwenda tena mbele. Hasa kama huwezi kujenga ule utamaduni wa kujisomea, utarudi nyuma. Hello? Guys, am I speaking to someone here?
Yes.
Where?
Yeah.
Where? Sasa kuna vitabu pale vinauza shilingi 25,000, kitabu kimoja cha Funguka. Lakini usiku wa leo kwa sababu ya heshima ya mheshimiwa mwenyekiti, kusimama kidogo. This guy, huyu bwana bana, huyu ndugu yetu ni Mmoja kati ya watu ambao mimi nawaita ni visionary, yaani watu wenye mawazo, wenye maono makubwa sana. Alinichunguza kwanza, baadaye akasema, "Paul Magola, tulikuwa tunahitaji uje kidogo kuongee na vijana wetu, vijana wenzako." Akasema, "Je, inawezekana?" Nikamwambia, "Haya, haiwezekani." Baadaye akanielezea tena vitu fulani fulani fulani. Ni mzuri sana kwenye mambo ya kuuliza, of course. Dakika zote nikamwambia, "Brother, I will be there with the help of God." Piga makofi mengi sana kwa makofi mengi sana mengi sana kwa Prosper na timu yake. Najua hawezi kufanya peke yake, lazima kuna watu wengine pia wamefanya. Kama unahisi itakusumbua, nitakupa kuna kadi hapa. Hii kadi haiwezi kulowana kwenye maji. Inaitwa Live Your Dream Go card. Ni kadi ya malengo. Inasema wewe ni mfano wa Mungu. Go card, unaandika jina lako hapa mbele. Unasoma haya maneno. Matthew 7 chapter verse 7, "Ask it shall be given unto you. Seek you shall find, and knock at the door will be opened. He who seeketh find, he who asks will receive, and to him that knocketh the door will be opened." Ya Kiswahili imeandikwa hivi, zipo ya Kiingereza na Kiswahili. Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, gongeni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupewa, kila atafutaye hupata, na kila abishaye milango kwake hufanywa nini? Hufunguliwa. Hii kadi utaandika jina lako hapa on the flip side, kwa nyuma unaambiwa tafadhali andika malengo yako matatu.